Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, sijui kama mnakumbuka nikiwapostia Baby Tamara is missing. Imagine guys, Baby Tamara amepatikana Nyeri, soko inaitwa Majengo, kama amefanyiwa tabia mbaya, alafu akazikwa kwa nyumba ya mwenye alimfanyia hivyo. Mtoto wa 7 years old alipoteanga over the weekend na alikuwa ametoka kushukwa. Imagine alikuwa ametoka saloon. Ninawauliza, the suspect is known as sijui Beba Beba whatever. Wanamuita hivyo. But let me tell you something guys, in whose hands our kids are safe? Mtoto kama huyo, mtoto wa 7 years amekukosea wapi? Mtoto wa 7 years amekukosea wapi? Amekufanyia nini? Au I wish angemfanyia hivyo hiyo tabia mbaya, alafu tu amwache, kuliko alimfanyia hiyo tabia mbaya akamumaliza na akamuzika kwa nyumba ndani, kwa ndani ya nyumba yake. Huyu jamaa mwenye mnaona hapa kwa screen, huyu mtoto ndio anaitwa Baby Tamara. You guys, I posted in my social media platforms nikiwaambia huyu mtoto is missing. Huh? Mamake hey, huyu ni mamake mnaona akilia hivi. Na wauliza ni nini inaendelea Kenya yetu? Alafu kitu ingine, why is it that huyu mwanaume ameshikwa instead afanyiwe vile amefanyia huyu mtoto? You Kenyans, are we fool? Like huyu ni imagine, eh? Imagine guys, mtu anashika mtoto wako anamfanyia tabia mbaya, anachimba anachimba, anamfanyia tabia mbaya. Sasa sijui alimuua kwanza ama alikufa in the process ya kufanyiwa hiyo tabia mbaya. And again guys, imagine anachimba anachimba kwa nyumba yake, anachimba anazika mtoto na si mtoto wake, na anaona tu kwa social media, kwa majirani wakitafuta mtoto na mtu hawezi sema. Let me tell you something Maina, the blood will hunt you till you are dead. Why is it that ameshikwa instead of apewe mob wa deal na yeye? Mtoto ni innocent, like 7-year-old girl. She was coming from a saloon. What did she do to deserve this heinous act? Eh? Hata kama uko na issues na mamake, si udeal na mamake. Wakenya tunaelekea wapi? Mtoto wa 7 years amekukosea nini? Huyo ni mtoto mdogo sana. Huyu mtoto hata hajui kitu. Hata sijui vile amepatikana kwa nyumba ya huyo suspect. Sijui vile amepatikana. Imagine, I know you will never ever understand the pain unless it is you. I'm feeling the pain like a mother. I'm feeling the pain. What transpired to this? Huyu mwenye amefanyia Baby Tamara hivi alikuwa amekosana na mamake Tamara ama ni nini? Juu hiyo kitu inakaa ni kama alikuwa na grudge. Hebu tusikie maoni ya huyu baby boy wetu juu wao ndio wamepatikana na hiyo tabia. Maoni yako ni gani?
Mnakumbuka Baby Tamara, ule a 7 year old girl mwenye alipoteanga wikendi, wazazi wake wakimtafuta, si ndio? Wa, huyu mtoto bana alikuja kupatikana jana jioni. So after long search ya makarau bana, Baby Tamara alipatikana kwa nyumba ya huyu mzae bana. Huyu mzae anaishingi huko Majengo bana, huko Nyeri. Huyu mtoto alipatikana kwa nyumba ya huyu mzee bana. Imagine huyu mzee bana alilala na yeye, akammada bana, akamzika kwa nyumba yake. Can you imagine? We, hadi mimi nashtuka bana mpaka saa hii. Yani mzee mkubwa kama huyu bana, yani alikaa tu chini akapanga bana aende atafute a 7 year old girl, mtoto wa miaka 7 bana. Nimeona mengi bana, lakini na imenishtua sana bana. So finally huyu mzee alikujanga akashikwa. Can you imagine? Watu wa Majengo huko Nyeri walitoka wote bana, wakaenda police station wakidemand huyo mzee bana atolewe.
Wamwongeleshe kidogo tu, wamsalimie kidogo hapa na pale. Makarao akakataa bana. Lakini walijua tu wenyewe wakiachilia huyu mzee kinaenda kumramba mbaya. Lakini hizi ni gani pia alikuwa anafanya shuali walai? Kwani siku hizi binadamu bana, utu iko wapi bana? Binadamu amekuwa nyama bana, shuali bana. Yani huyu mzee bana hata kuheshimu huyu mtoto walai. Mtoto mdogo kama huyu bana, sasa kilala na yeye. Mimi na imagine bana uchungu huyo mtoto alipitia walai bana. Yani ndiye afanyiwe kitu kama hiyo mpaka.
Okay guys, mmesikia vile huyo amesema. By the way, kama itawezekana, mimi naweza sema to introduce Vietnamese laws. Mtu akiua pia yeye anauliwa. Kwani kila siku tutakuwa watu over almost kila siku watu 10 wanauliwa, watu 10 wanauliwa, watu 10, na unaona tu suspect wanashikwa, wanashikwa. Tukianzia na Were Ng'ondo, watu wangapi walishikwa? Na najua tu ni uongo, hakuna mtu. Why is it that hawa watu wanaachiliwa? Na mimi what I know, mtu akiua inakuanga ni life sentence. Wacha tusikie maoni ya Mkenya mwingine. Tutachukua tu maoni ya Wakenya maboys peke yao tusikie, kwa sababu hii incident imefanywa na mwanaume. Maoni yako ni gani?
Wa uko hivyo pande za Nyeri, Nyeri town imekuwa ni ngori, specifically hapo hivyo mahali kuna open air market, mahali kuna soko ya Nyeri town. Ile noma iko hapo hivi mazee ni ati kuna msichana mdogo sana mazee wa miaka 7 anaitwa Tamara. Tamara alipotea over the weekend, lakini Tamara mazee jana alipatikana kwa keja ya abebabeba person mwenye anakwanga kwa hiyo open market, wale wa kubeba mizigo, unanipata? Alipatikana kwa keja yake kama amedefailiwa, akauliwa, akazikwa chini ya bed. Jana pande ya Nyeri mazee imekuwa ni running battles between makarao na watu wa hiyo mtaa, because watu wa hiyo mtaa wanasema makarao waachilie huyo beba beba operator, now that walishamshika wamwachilie adeal, yani watu wa deal na yeye, unanipata? Nimeona mazee au ma residents wa hiyo mtaa ya Nyeri wanasema that ile justice yenye sisi tunataka haitapatikana kwa koti, sababu huyu beba beba mazee atakaa ndani siku kidogo, alafu eventually atachomoka. Sasa itakuwa ni justice gani mazee yenye itakuwa served kwa huyu mtoto mdogo juu? Alafu sasa mazee, ile kitu ya kusikitisha ni ati huyu beba beba operator mazee na ule mtoto, now that hata mama ya mtoto ni mtu wa hiyo soko, si ati hawakuwa wanajuana, walikuwa wanajuana. Na how ili happen, huyo operator beba beba akateka Tamara ni ati alimbaia switi, alafu akateremka naye kwenda wapi? Kwenda kwake mazee pande za majengo. Akaenda mazee akampigia hizo mashughuli zote, alafu kidogo kidogo akamgenyesha, akamzika chini ya bed mazee. Na hata
So guys, mmesikia maoni ingine ndio hiyo. Hatutachukua mtu mwingine due to time. So guys, Kenya sijui inaelekea wapi. Tupige magoti, tuombee nchi yetu, tuombee majirani yetu, tuombee kila mtu. Hii video imenifunza kikulacho kinguoni mwako. Yaani wewe unaona mtoto akitafutwa na umeshamuzika na uwezi sema. Hiyo damu unaona vile imekufanyia. Mimi hata naomba kama itawezekana mob wamalizane na wewe. Juu sasa unafanya nini huku Kenya? Hauna utu kabisa. Hauna utu kabisa. Kama unaweza mtoto, kwani hauna watoto wewe? Uko na brothers, uko na sisters. Ni wewe nakuuliza. Mbona umefanyia mtoto wa wenyewe hivyo? Mtoto mwenye ako innocent, mtoto mwenye hata hajakukosea. Hata kama mamake amekukosea, si uende tu deal na mamake ama tu umsamee. Samee 7 mara 70. Watoto wengi wameachwa na mashushu wao. Na utapata shushu, watu wako huko Gulf wakitafuta pesa. Utapata huyo shushu haezi fika pale kwa duka, lazima atume huyu msichana wa mtoto wake. Sasa does it mean shosho hatakuwa anatumana juu you are just there mkiangalia watoto wenye wametoka? Lakini mimi najiuliza huyu mtoto alipelekwa kwa hiyo nyumba kwanza ama kuliendaje? Ama vile tu walipatana kwa njia, alimpeleka huko kwa maforest akamfanyia hiyo tabia, alafu akabeba mwili akapeleka moja kwa moja mpaka kwa nyumba. Imagine muzazi alikuwa anatafuta mtoto wake akiwa na imani ya kwamba juu watoto wanapoteanga obvious, si ndio? Wacheni tu tuongee ukweli, watoto wanapoteanga. So huyu mzazi alikuwa na matumaini ya kwamba atapata mtoto wake akiwa hai. Si hata hey.
A sudden anapata mtoto akiwa ameshakufa, na mtoto alikuwa ametoka saloon kutengenezwa nywele. Eish. Hiyo kitu inafanya mpaka nikuwe na ulcers manzi. Muzazi sahii anaenda kupangia matanga, aanze kuitisha watu pesa, pesa ya kupeleka mwili mochari, pesa ya kulipia hiyo bill, pesa ya matanga, pesa ya sanduku, pesa ya kupikia watu hiyo siku ya maziko. Haki watu hamuna huruma, hamuna huruma. Na maybe hata huyo mtoto ndio alikuwa na yeye peke yake. Wenye mnasemanga ati ni mipango za Mungu, hiyo ni mpango ya Mungu, mtoto wa wenyewe kufanyiwa unyama kama huo. Huyo mtu kama itawezekana, we have to fight justice for baby Tamara. Everybody share this video and type justice for baby Tamara. Guys, maoni yenu mafupi mafupi before tumalizie hapa chini kwa comments.